Pia kuna mabondia ambao wamefanya vizuri nje. Swali la pili sasa hilo.
Mimi kama professional boxing na naamini kitu ambacho ukiwezi manake sio chako. Huwezi kuwa uko darasa la 7 alafu katika maswali ya mtihani ukaletwa mtihani wa form 6. Hakuna mwalimu mwenye roho mbaya kiasi hicho, si ndio? Kwa hivyo mimi naamini boxer ulingoni anakuwa ni orthodox au southpaw. Anaweza kuwa anatumia akili kwenye kupigana au anaminyana, vitu vyote ambavyo nimeshafanya mazoezi na nina utayari navyo. Kwa hiyo sioni kutokujua unapigana na nani ni kigezo cha kufanya utoe sababu kwa watu kwamba wasielewe umefanya nini. Hiyo kwangu haina nafasi. Madhali ninayepigana naye ni binadamu, ameumbwa na Mungu na hana mabawa, ana miguu, tutapigana na nitampiga.
Sawa.
Na mabondia wengine.
Swali la pili, hebu linyooshe swali kwa kifupi sana. Unataka feedback yake juu ya
Mabondia akiwemo Twaha Kiduku ambaye alienda kupigana nje.
Labda tuweke sawa, Twaha Kiduku amecheza nje, amepoteza. Ile page ya Instagram ya Hassan ni kama amefurahishwa kwa tafsiri ya watu walivyotafsiri kwa kile kilichotokea kwa
Siku gani Yanga ilifunga Simba alafu Simba akawa anamfurahia Yanga?
haijatokea.
Kwa nini mnaniuliza maswali ambayo majibu yake mnao? Nikiongelea chochote kitamaanisha kwa hajapigwa? Wasiwasi wangu tu ni kwamba Morogoro alikuwa anapanda milima gani, kwa sababu mimi ninavyojua boxer yoyote anayepanda mazoezi, anayefanya mazoezi ya kupanda mlima anakuwa strong. Sasa sijui alikuwa anapanda milima ya sabuni inateleza au vipi, lakini kilichotokea ndo kile mlichokiona. Swali jingine?
haya.
Kama Mtanzania haijakuuma kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ukitizama alikuwa anapigana na mpinzani wa nje na pia anapigania title.
Haijaniuma, haijaniuma.
Haya.
Juzi tumeona knockout ya mama, na mama alitoa fedha pale milioni 4, mwingine alipata milioni 3.
Hiyo ndo unaniambia wewe, mimi sijui.
Sawa, kulikuwa kuna knockout ya mama ambayo ilichezwa pale.
Sasa utakuwa unanilazimisha nijibu kitu ambacho nakisikia kutoka kwako. Kwa hiyo huenda ikawa majibu yakawa mazuri au mabaya kwa sababu sielewi unachokisema. Swali jingine?
Unazungumziaje mama kuingia kwenye boxing kwa sababu ya kutoa fedha kama ambavyo ametoa kwenye goli kwenye mpira miguu?
Okay, hiyo sawa.
Ukisema mama inaleta tafsiri tofauti, wengine wanaweza kadhani unamzungumzia mama yako mzazi, lakini ukisema rais inaleta sura kamili ya nchi. Kuwepo kwa kiongozi kama Rais Samia na kuwekeza chachu ya ushindi katika mapambano yetu inaleta chachu ya kufanya maboksa wafanye vizuri zaidi, na ni kitu kikubwa. Sio lazima kiwe kimepita kwangu, lakini kikipita kwa watu wengine na ni mabingwa wanaokuja, nafikiri inatosha na ina maana zaidi.
Ongezea jambo swali la Lugalo, amezungumza kuna Watanzania wamecheza mapambano na wameshinda, hususa wanatokea kwenye miliki yako Tanga, sisi Sultani wa Tanga, kuna watu wameshinda na wamekuja kufurahia nyumbani.
Yaani kuna mtu katoka Tanga kaenda kushinda nje, mimi nisijui.
Hapana, wameshinda hapa hapa Dar es Salaam, lakini wamerudisha shukrani.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi Mogadishu, yani nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi. Napenda kila mtu apate, napenda kila mtu ashibe, lakini sio kila lazima chakula kiwe kinapita kwenye meza yangu. Swali jingine?
Sijui kama unaelewa philosophy anayosema champion hapa. Sio lazima kila kitu kipite mikono yake, lakini anapenda kila mtu ale.
Lakini yeye amezungumza ni moyo wa boxing.
Ndio nasemaje? Hii si ni meza ina chakula, kuna meza nyingine ina chakula. Kwa hiyo nataka kila mtu ashibe kwa sababu hichi ni chakula, ni riziki ya Mungu, lakini sio kila anayeshiba lazima chakula kitoke kwenye meza yangu au nihusike na maandalizi yake.
Ukielewa philosophy utaelewa. Swali lingine.
Umezungumza mwanzo hapa ukizungumza ukasema pamoja na kwamba ngumi imepitia mambo kadhaa hapa katikati, lakini bado watu Hakim kama Kemal mwaka jana kwa Zafarani umekuwa
Yeah. Nafikiri ni upeo wa kila mtu kufikiri kwa namna yake. Mimi naamini riziki ya Mungu ni pana sana, na sisi tumeanza maisha tumeikuta boxing ikiwa kwenye platform. Kwa hivyo haiwezi kupotea kwenye platform. Tukitoka sisi watakuja watu wengine na itaendelea hivyo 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 hivyo. Sawa. Kwa hiyo nafikiri ni changamoto zinakabili watu fulani kwa namna fulani na zimeathiri kiasi fulani, lakini sio mwisho wa boxing.
Kati ya watu ambao wanatajwa ni mfano ambao wanaweza kupigania haki zao kwenye boxing, anatajwa HASSAN MWAKINYO. Tumeona mazingira yaliyotokea hapo katikati ni bondia kama wewe kudai namna ambavyo anataka haki yake. Unawatumia ujumbe gani mabondia masinia na wale vijana wakati wakipigania ugali wao kwenye mchezo wa boxing Tanzania?
Kwenye hilo no comment. Lakini Mimi naweza kuwa sijasoma, sina elimu na vitu vingi, lakini sio kushindwa kupigania haki zangu panaponibidi kupigana. Kwa hiyo sisemi hiyo iwe sawa kwa watu wote, kwa sababu kila mtu na vision yake.
Champions, pambano lako la Zanzibar ulimaliza kwa TKO ya 7, raundi ya 7. La Masaki ulimaliza raundi ya 3. Watanzania wengi sasa hivi wakiona bondia wao Mtanzania anacheza na bondia kutoka nje, huwa wanasimama na kitu kimoja kwamba Tanzania ashinde. Lakini ushindi unakuwa unawanyima furaha kutokana na unakuwa na nafasi ya kumaliza fight mapema sana, watu wa enjoy. Pengine kuelekea kwenye hii fight tutegemee kupata burudani ya raundi nyingi ama ndio desturi yako ilivyo?
Brother, boxing ni mchezo mgumu sana, na ugumu wa boxing, maandalizi yake yanaumiza zaidi kuliko pambano, kwa sababu wewe unaweza kuwa unaumia miezi 6 mfululizo, lakini ukampiga mtu nusu saa tu mechi ikawa imemalizika. Kwa hivyo atakapokuja yule bondia siku hiyo, ningependa waandishi wote muwe airport, mumpokee, alafu mumsomee dua, mumuase akaze, kwa sababu hata na mimi sitaki waache, lakini wanashindwa kuvumilia kulingana na wanavyovipitia wakati na nimekasirika, umeelewa? Kwa hiyo sitegemei mtu aache, lakini maumivu wanayopitia ndo wanafanya wasiendelee kwa wastamilifu. Kwa hiyo na mimi natamani pia kama waandishi mwekeze nguvu kubwa, mumuase bwana kaza at least round ya 10, kwa sababu na yeye kaja anatafuta maisha, sifikiri kama amekuja ili awe daraja mimi nifike mahali.
Maswali mawili ya mwisho.
Hili swali linaenda kwa kocha Mo.
Wewe umeshauliza kama matatu bro. Ngoja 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 tupate mtu ambaye hajaongea kidogo. Brother.
Soma kwa
Vipi Champions?
Popo.
Bwana, na maswali mawili kwako na kwa Tony.
Naomba utaje jina na media pia ili tuwafahamu.
Mimi naitwa Somba, natoka Dar 25 Media. Umeelewa? Fight yako ya mwisho kulikuwa na kuchelewa kuingizwa kwa matokeo kwenye boxing yetu na tunafahamu.
Huwezi kuwa uko darasa la 7 alafu katika maswali ya mtihani ukaletwa mtihani wa form 6. Hakuna mwalimu mwenye roho mbaya kiasi hicho, si ndio? Kwa hivyo mimi naamini boxer ulingoni anakuwa ni orthodox au southpaw. Anaweza kuwa anatumia akili kwenye kupigana au anaminyana, vitu vyote ambavyo nimeshafanya mazoezi na nina utayari navyo. Kwa hiyo sioni kutokujua unapigana na nani ni kigezo cha kufanya utoe sababu kwa watu kwamba wasielewe umefanya nini. Hiyo kwangu haina nafasi. Madhali ninayepigana naye ni binadamu, ameumbwa na Mungu na hana mabawa, ana miguu, tutapigana na nitampiga.
Safi.
Na mabondia wengine
Swali la pili, hebu linyooshe swali kwa kifupi sana. Unataka feedback yake juu ya
mabondia akiwemo Twaha Kiduku ambaye alienda kupigana nje.
Labda tuweke sawa. Twaha Kiduku amecheza nje, amepoteza. Ile page ya Instagram ya Hassan ni kama amefurahishwa kwa tafsiri ya watu walivyotafsiri kwa kile kilichotokea kwa
Siku gani Yanga ilifunga Simba alafu Simba akawa anamfurahia Yanga?
haijatokea.
Kwa nini mnaniuliza maswali ambayo majibu yake mnao? Nikiongelea chochote kitamaanisha kwa hajapigwa? Wasiwasi wangu tu ni kwamba Morogoro alikuwa anapanda milima gani, kwa sababu mimi ninavyojua boxer yoyote anayepanda mazoezi, anayefanya mazoezi ya kupanda mlima anakuwa strong. Sasa sijui alikuwa anapanda milima ya sabuni inateleza au vipi, lakini kilichotokea ndo kile mlichokiona. Swali jingine?
haya.
Kama Mtanzania haijakuuma kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ukitizama alikuwa anapigana na mpinzani wa nje na pia anapigania title.
Haijaniuma, haijaniuma.
Haya.
Juzi tumeona knockout ya mama, na mama alitoa fedha pale milioni 4, mwingine alipata milioni 3.
Hiyo ndo unaniambia wewe, mimi sijui.
Sawa, kulikuwa na knockout ya mama ambayo ilichezwa pale.
Sasa utakuwa unanilazimisha nijibu kitu ambacho nakisikia kutoka kwako. Kwa hiyo huenda ikawa majibu yakawa mazuri au mabaya kwa sababu sielewi unachokisema. Swali jingine?
Unazungumziaje mama kuingia kwenye boxing kwa sababu ya kutoa fedha kama ambavyo ametoa kwenye goli kwenye mpira miguu?
Okay, hiyo sawa.
Ukisema mama inaleta tafsiri tofauti, wengine wanaweza kadhani unamzungumzia mama yako mzazi, lakini ukisema rais inaleta sura kamili ya nchi. Kuwepo kwa kiongozi kama Rais Samia na kuwekeza chachu ya ushindi katika mapambano yetu inaleta chachu ya kufanya maboksa wafanye vizuri zaidi, na ni kitu kikubwa. Sio lazima kiwe kimepita kwangu, lakini kikipita kwa watu wengine na ni mabingwa wanaokuja, nafikiri inatosha na ina maana zaidi.
Ongezea jambo swali la Lugalo, amezungumza kuna Watanzania wamecheza mapambano na wameshinda, hususa wanatokea kwenye miliki yao Tanga, sio Tanga, kuna watu wameshinda na wamekuja kufurahia nyumbani.
Yaani kuna mtu katoka Tanga kaenda kushinda nje, mimi nisijui.
Hapana, wameshinda hapa hapa Dar es Salaam, lakini wamerudisha shukrani.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi Mogadishu, yani nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi. Napenda kila mtu apate, napenda kila mtu ashibe, lakini sio kila lazima chakula kiwe kinapita kwenye meza yangu. Swali jingine
Sijui kama unaelewa philosophy anayosema champion hapa. Sio lazima kila kitu kipite mikono yake, lakini anapenda kila mtu ale.
Lakini yeye amezungumza ni moyo wa boxing.
ndo nasemaje? Hii si ni meza ina chakula, kuna meza nyingine ina chakula. Kwa hiyo nataka kila mtu ashibe, kwa sababu hichi ni chakula, ni riziki ya Mungu, lakini sio kila anayeshiba lazima chakula kitoke kwenye meza yangu au nihusike na maandalizi yake.
Ukielewa philosophy utaelewa. Swali lingine.
Umezungumza mwanzo hapa ukizungumza kusema pamoja na kwamba ngumi imepitia mambo kadhaa hapa katikati, lakini bado watu makini kama Kemal na mwaka jana kwa Zamaradi umekuwa.
Yeah.